Nakusikiliza.
Mimi sipo tayari kuolewa. Na wewe sio chaguo langu.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua.
Na sio kuolewa tu.
Wengine vitanzi mwisho kujivua.
Mimi na mpenzi wangu ambaye ananipenda na mimi nampenda pia.
Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha hivi, mimi siwezi kuwa mkeo
kuliomba penzi
kwa sababu na mpenzi wangu ananipenda sana na ninampenda.
una wako mpenzi munayependana, lakini baba
Sasa mbona hukusema mpaka inafikia hatua ya sisi kuja kutoa posa?
ndege na kiota wewe, lakini baba yako anahitaji niko wewe.
Ni stori ndefu sana. Hata nikikuelezea sidhani kama utanielewa. Yaani kiufupi, sisi nyumbani kwetu tunachaguliwa wanaume wa kutuoa. Mateso waliopitia dada zangu kwangu imekuwa ni darasa la kutosha. Sitokubali kuja kuwa kama ndege aliyofungiwa na kukosa uhuru eti kwa sababu ya matakwa ya wazazi wangu. Na wewe sio chaguo langu.
Bora mkuki moyoni kuliko maumivu ya mapenzi choma moyoni na kumuacha bado
Twende nikakuonyeshe kisiwa chetu.
kukusahau, kumbe naichosha akili pasipo fungu langu, heli ya chumvi kidondani kuliko mapenzi kifuani, kukuacha kwangu sitotamani, hisia zangu kwako tabani, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, hisia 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 zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu.
Subiri kwanza. Angalia pale. Umeona wale wavulana wale waliokaa pamoja? Yule mmoja anaitwa Manywele. Ndio mvulana ambaye alikuwa mpenzi wa dada yangu Salma. Alafu yule mwingine anaitwa Mturuki. Alikuwa mpenzi wa dada yangu Bushra. Ndio ambao alikuwa anahitaji kuwaoa.
Naweza kupata nafasi ya kuongea nao?
Wale ni wakarimu sana. Unaweza kuongea nao.
Ah. Basi naomba ukaniitie.
Sawa.
Sawa kwa sawa kila mtu.
Kama unagawa gawa. Mimi wa kwangu nichukua kabisa nende nikauze. Kila mtu achukua wa kwake.
Ah, mimi nitakwenda kuuza mimi pia, lakini wengine nitaenda kupeleka nyumbani kwa ajili ya kula.
Kwani kuna mtu anaenda kuuza hapa babu?
Oya wewe gawa, usitaki kujaza mambo.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam shemeji. Kwema.
Safi, kwema. Samanini. Kuna mtu anataka kuongea na nyie yule pale.
Yule pale?
Na mimi au?
Tulia, hujaitwa wewe.
14, 5, 15, 6, 7, 17, 7, 7, 17, 7, 17, 17.
Huyu mtu anataka kuongea na sisi kitu gani?
Nashukuru sana kuwafahamu ndugu zangu. Kwa majina naitwa
HamaNeed.
Samahani kidogo.
Kumbe anaitwa HamaNeed.
Samahani, wakati unaendelea kuongea nao, mimi naomba kuna sehemu mara moja niende.
Sawa.
Naomba nikukute hapa hapa, sitachelewa kurudi.
Hamna shida.
Ai.
Samahani, kama nilivyotambulisha mwanzo, naitwa HamaNeed. Nimekuja kuoa katika familia ya kina Husna. Ila nimepata taarifa kwamba nyinyi ni wahanga katika ile familia. Hivyo nilikuwa natamani kujua kiundani zaidi nini kimewakuta.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi Omar yupo?
Yaani mimi tayari kwa kitumishi chako, umeniajiri humu ndani. Nijue Omari yupo, hayupo, ametoka si ndio? Ah, nipe hiyo ulioniajilia. Yo, mtoto mdogo shachumbiwa baada ya kutulia kwa kuhangaika tu.
Sikutegemea kama utakuwepo hapa muda huu. Maana kwa sasa wewe ni mchumba wa mtu. Na leo ndo unatolewa posa. Vipi kuhusu hili?
Omi, mimi msimamo wangu bado uko pale pale. Na tayari nishamueleza hisia zangu juu yako. Cha kushangaza ni amekuwa muelewa. Kanielewa kwa haraka. Yaani hapa mimi ninachosubiri aende tu kuambia wazazi wangu kwamba hanitaki. Alafu mimi na wewe tuendelee na mapenzi yetu.
Sawa. Lakini vipi kuhusu baba yako? Baba yako sometimes ni kigeugeu sana. Vipi hata kama jamaa amekataa, yeye akakataa akaleta ugumu?
Hapo baba tena atakuwa ananongwa. Unajua nafanya yote mpenzi wangu kwa sababu nakupenda.
Ila mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje tukatoroka, tukaenda mbali kabisa na maeneo haya? Hata Tanga huko mbali kabisa, ndani ndani Kilongo kwenye mashamba ya michungwa, tukajificha kabisa. Naamini hakuna yeyote atakayetusumbua, yeyote atakayeingia katikati yetu.
Hilo ni wazo zuri, tena wazo zuri sana. Lakini acha kwanza nipambane na hili. Kama likishindikana, tutafanya hilo jambo.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia Omi.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi.
Si ya kukusumbua.
Poleni sana.
Shapoa ndugu yangu.
Yaani kumbe hata barua mlipeleka na bado akaleta kipingamizi. Inasikitisha sana.
Na sio hayo tu ambayo wewe unasema yanasikitisha. Hata yule mwanamke ambaye wewe unataka kumuoa, yeye wewe sio chaguo lake. Huo ndio ukweli.
Kuna kijana anapendana sana. Hivi anaitwa nani yule?
Anaitwa Omi. Anaitwa Omi.
Ndio Omi. Wanapendana sana.
Sasa nyinyi mmeamuaje baada ya wao kuolewa?
Sasa unadhani sisi tutaamua nini? Kiukweli bado tunawapenda moyoni, japokuwa wameshaolewa na siku zote huwa wanaishi kwenye mioyo yetu, lakini hatuna jinsi, tunabaki kuumia.
Kuna wazo ninalo, ila wacha kwanza nikalifanyie kazi kisha nitawashirikisha.
Basi sawa. Tunashukuru sana. Karibu tena kwetu.
Asante.
Kiongozi, tuko pamoja. Acha sisi turudi sokoni tukaendelee na majukumu.
Basi sawa, hamna shida.
Hisia zangu bora mkuki moyoni kuliko maumivu ya mapenzi choma moyoni na kumuacha bado hauwezi, na bado najitahidi labda kukusahau, kumbe naichosha akili pasipo fungu langu heli ya chumvi kidondani kuliko mapenzi kifuani, kukuacha kwangu sitotamani, hisia zangu kwako tabani, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, hisia
Samani. Hivi unanipenda kweli?
Nakupenda sana.
Sawa. Unajua nini? Moyo wenye upendo siku zote haukosi huruma. Kama unanipenda basi nadhani hata huruma unao. Kuna kitu mimi naomba unisaidie, kwa maana hicho kitu ukinisaidia mi kwangu ndo nitakuwa na amani na furaha maisha yangu yote. Upo tayari?
Kitu gani?
Naomba uende nyumbani umwambie babangu kwamba hautaki kunioa tena.
bora mkuki moyoni kuliko maumivu ya mapenzi choma moyoni na kumuacha bado hauwezi, na bado najitahidi labda kukusahau, kumbe naichosha akili pasipo fungu langu heli ya chumvi kidondani kuliko mapenzi kifuani, kukuacha kwangu sitotamani, hisia zangu kwako tabani, lakini